Mamlaka ya maji safi na maji taka mkoani Mtwara MTUWASA imesitisha huduma ya maji katika taasisi za kiserikali ikiwemo hospitali ya rufaa ya Ligula mkoani Mtwara inayodaiwa kiasi cha shilingi milioni 145. MTUWASA imeamua kuchukua hatua hiyo baada ya kupewa notisi ya shirika la umeme TANESCO kuwa italazimika kukatiwa huduma ya umeme kutokana na kulimbikiza madeni. TANESCO inaidai MTUWASA kiasi cha shilingi milioni 700 na MTUWASA imesema imeshindwa kulipa deni hilo kutokana na wateja wake nao kutolipa bili zao. Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, meneja wa ufundi wa MTUWASA Mhandisi Juma Sudi amesema taasisi hiyo inawadai wateja wake mbalimbali kiasi cha shilingi bilioni 1.2 ambazo zingeweza kulipa deni la TANESCO la shilingi milioni 700. Aidha, amezitaja taasisi nyingine zinazodaiwa bili za maji kuwa ni pamoja na Jeshi la Wananchi, magereza pamoja na jeshi la polisi.
Hospitali ya Ligula mpaka mwezi Machi, nataka nitaje haya madeni yani. Tunawadai milioni 145, na bahati mbaya sana yani hakuna, hawapunguzi kabisa yani. Unampelekea bili ya mwezi anaiangalia, hawalipi kabisa. Na hatuamini kwamba pamoja na kwamba wanategemea OC, lakini wana source nyingine za income, lakini hawapunguzi kabisa yani. Ukienda magereza ambayo tumewakatia mpaka mwezi Machi tunawadai milioni 365,889,413. Jumla ya madeni yote taasisi, yani ukiangalia magereza, polisi, ni karibu bilioni 1.2. Kama hii hela ingelipwa, sisi tusingekuwa tunapigishana kelele na TANESCO kwa milioni 729.
Baada ya hospitali ya rufaa ya Ligula kusitishiwa huduma ya maji, ililazimika kusitisha pia huduma za maabara, lakini sasa tayari wamerudisha huduma hiyo baada ya makubaliano maalum ya kumaliza deni lake.
Huduma zote zinaendelea na hivi tunavyozungumza maji yapo yanatoka. Ni ukweli kwamba tulikuwa na deni la maji na juhudi zimefanyika, ulipaji umeshaanza wa hilo deni na maji yamesharejeshwa, na haikuchukua muda mrefu toka walipofunga mpaka kurejea kwa hizo na kwa huduma ya maji katika hospitali yetu.
Kutokana na kero ya kukosekana kwa maji, baadhi ya wananchi wanaowauguza ndugu zao hospitalini hapo wamelazimika kwenda kufuata maji nyumbani.
Kero yetu sisi maji. Maji mtu huwezi ukautoka hapa ukaenda kuchukua nyumbani, wakati hospitalini ndio inabidi maji yapatikane hapo hapo. Kama chooni kule nako ukienda inabidi yanahitajika maji. Kama mgonjwa wako anaweza mgonjwa mwingine hajifahamu, unamchukua pale mkojo unamtoka, inabidi yanahitajika maji. Sasa kama maji hakuna, anakwambia uende likoni, kama mgonjwa mpata amejisaidia haja kubwa pale amekunya, maana uende nyumbani ukachukua maji mpaka kufika huku, ina maana pale itakuwa nini? Yaani wewe kwanza mgonjwa anakuwa anaathirika kwa mambo kwa kitu fulani, sababu itakuwa amejisaidia haja kubwa pale, maji hakuna, afu utoke pale uende nyumbani ukachukua maji mpaka ulikuwa, ina maana mgonjwa kwanza homa aliji ile itakuwa sasa itaongezeka na homa ingine.
Yetu kubwa ya maji hospitali. Kuonekana maji kama vile watu wengine tunaweka mdenga tutoke na ndoo kichwani mpaka huku hospitali, na hospitali kubwa kama ile, kero ya maji na tunakili. Kama hivyo mpigie jamaa wako simu mwambie lete ndoo la maji, au la sivyo ukimbie mwenyewe uende ukachukue maji. Sana hiyo kero.